Hawa ndio mademu wanne ambao wametembea na Harmonize, na huyu hapa ni demu wa kwanza kutoka na Harmonize kipindi hajawa star, kipindi yuko kijijini kule Mtwara, alikuwa akitoka kimapenzi na mwanamke huyu hapa, na hii ilikuja kufahamika baada ya kufanya show kule ambapo Wasafi Media walienda kufanya mahojiano special na huyu mwanamke, na alifunguka mengi kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize kabla hajawa star. Mwanamke wa pili ni Wolper. Wolper ni star wa Bongo Movie, kila mmoja anampata, na Wolper alishakuwa na mahusiano na Harmonize baada ya Harmonize kuanza mziki na kuonyesha mafanikio makubwa kimziki pale kwenye lebo ya WCB Wasafi, na aliyemsaidia Harmonize kumpata Wolper ni Diamond Platnumz. Kipindi kile ndo alikuwa ndio bosi wa Harmonize na ndiye aliyemsaidia kupata connection zote za kumpata Wolper, na Wolper ndiye aliyesaidia mafanikio ya Harmonize kimziki kwa asilimia 90 kutokana na kumpushi. Wolper alishakuwa na jina kubwa kwenye industry ya burudani kwenye upande wa Bongo Movie. So kupitia Wolper, Harmonize alipata mashabiki wa kutosha kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Na mwanamke wa tatu kuwa naye ni Sara. Sara huyu ni mzungu kama wengi tunavyomfahamu, ndo mwanamke aliyevunja penzi la Harmonize na Wolper. Na Sara na Harmonize wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu na mpaka sasa wamefikia hatua ya kufunga ndoa, Harmonize na Sara. Na Sara ndiye aliyemsaidia Harmonize kulipa pesa alizokuwa anadaiwa za kuvunja mkataba na kampuni ya WCB Wasafi ambayo ndiyo imemlea na kumkuza kimziki Harmonize, na mpaka sasa ana record label ya Konde Gang kutokana na support kubwa ya pesa anayoipata kupitia Sara. So Sara ndo mke lakini pia ndo meneja anayempa jeuri Harmonize kutamba na pesa mjini. Na mwanamke wa nne kabisa huyu anaitwa Nicole. Huyu alikuwa ni video vixen, wengi tulimuona kupitia video ya Bedroom ambapo alicheza akaliwa utamu na Harmonize. Kupitia video hii walikutana wakiwa wanashuti location, na ndipo Harmonize akatembea na Nicole, na ni mwanamke fulani mwenye uno la kuvutia sana na wengi tulipata kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii baada ya skendo za kutoka na Harmonize. So Nicole ni mwanamke fulani kama unavyomwona, ana shine, anang'aa, lakini pia amejazia kwa nyuma, ana mzigo wa kutosha. So Nicole anakamilisha idadi ya wanawake ambao wametoka na Harmonize, ambapo mpaka sasa ni wanawake wanne, yule wa kijijini, Wolper, Sara.